Jambo kiongozi.
Jambo,
Ndio, unaweza ukajitambulisha.
mimi naitwa AKILI Bernard, chef de secteur wa Ngandja.
Kiongozi, kwa siku hizi za usoni umeweza kuweka wazi mradi ambao umeuweka ndani ya sekta yako ya Ngandja. Sijui mradi huo ni mradi gani?
Ndiyo, siku hizi nimeweka miradi mingi, nimeanzisha miradi mingi ndani ya sekta ya Ngandja na siwezi weza kuyataja yote kwa saa hizi sababu yanaweza kutugharimu saa nyingi sana. Mradi wa siku hizi mbili tatu ni mradi wa kuweza kuzalisha samaki au kutia samaki wapya kabisa kwenye mto wa Kilombwe. Kwa kweli ndani ya mto wa Kilombwe mna samaki wengine, na mimi niliweza pia niweze ku créer histoire na kuweza pia kuchangia kwa sociale ya raia yangu, kuchangia pia kidogo ndani ya mto wa Kilombwe. Na hivyo basi niliweza pamoja na agronome ambaye ninaye mtaalamu kabisa, alienda kuona samaki mwingine ambaye anaweza kuishi maisha mazuri na awe samaki ambaye anaweza saidia watoto wa Ngandja na watoto wa teritwari ya Fizi kwa ujumla, ni kafyeke, katika lugha la Kibembe wanamuita abungwe. Na hivyo wiki iliyopita kwenye kijiji cha Namutungulu waliweza kutia watoto wa kafyeke 140, na wakati aliweza kuwatia aliweza kutoa neno ya kusema kwamba ananishukuru mimi kwa jitihada zangu, sababu mimi nikisema neno ikiwa kama pesa haziko sisubiri yaki kwamba pesa zienee, yale kidogo ambayo ninayo basi naanzisha mradi. Hiyo ndo hali yangu. Ina maana kwamba sikuja kwenye kichwa cha Ngandja kukurupuka, nilikuja kwenye kichwa cha Ngandja na maono. Ina maana mimi nilikuwa na maono ya siku moja niwe kiongozi wa sekta ya Ngandja na niweze kuonesha ubayana raia ya Ngandja namna gani uongozi unatakika kuwa, na raia iweze kushuhudia mabadiliko, ishuhudie miradi mipya ambayo tutaendelea kutekeleza. Na hayo yote ni sababu nchi yetu iliweza kuwa na mabadiliko, mabadiliko kwenye kichwa cha nchi, Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, na kwenye mkoa Jean-Jacques Purusi na mwenzake Jean-Jacques Elakano, na leo hii kwenye sekta mbalimbali ni viongozi pia wapya. Na ikiwa kama kuna mfumo mpya, kuna siasa mpya, ni lazima pia hata raia ya chini iweze kushuhudia hiyo siasa mpya. Na ni hiyo bwana. Samedi ilikuwa faze ya kwanza. Tuna vivuko takribani vitatu vine. Kivuko cha kwanza ni Namtungulu, kivuko cha pili kitakuwa pale Kakela, na kivuko cha tatu kitakuwa pale Iseke. Na hivyo tutaweza kwenda upande wa pili wa Basikalangwa ili nako tuweze kutia samaki wengine. Huo ndo mradi ambao tuliweza kuanzisha wiki iliyopita na tutaendelea nao hadi tuweze kufika malengo yetu.
Huenda mradi huo utaweza kuchukua miezi mingapi au miaka mingapi ili samaki hao waweze kusambaa vizuri sana ndani ya mto huo Kilombwe?
Mtaalamu wetu ambaye tunaye kwenye sekta anasema kwamba baada ya miezi misita samaki hao watakuwa tayari wanaanza kuonekana kwenye mto Kilombwe, na si muda mrefu sana.
Asante.
Tulianzisha mwezi huu, nafikiria mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tutakuwa tunamaliza huo mradi, sababu miradi ni mingi ambayo ni lazima tuweze kuyatekeleza.
Asante.
Na hiyo miradi huo ulikuwa ni mradi wetu wa mwisho kabisa kwenye awamu hii ya miradi yetu ya mwaka wa 2024.
Wakaaji ambao huenda wanakuwa na zoezi ya kuvua samaki katika mto huo na wanaweza wakawa na hiyo tabia ya kuvua kabla ya miezi 6, utawaambia neno gani?
Kwanza siku hizi niliweza kutoa kikaratasi, sababu tuliweza kupata habari ya kusema kwamba siku hizi vijana wanaanza kuroa na mafilema yao kwenye mto wa Kilombwe. Na hivyo niliandika barua ya kuambia viongozi wa serikali, idara tofauti, kwamba yeyote ambaye watamshika ana hizo filema yao waweze kufunga, wamfunge sababu ni mharibifu. Na sitawakataza kuweza kuvua kwenye huo mto, sababu kuna wasamaki tayari ambao wanaendelea kuwasaidia, lakini wasiwe wanaingiza hizo nyavu haramu.
Hizo nyavu haramu ndo nyavu ambazo zinaweza kutuharibia hao wengine wa samaki bado wadogo ambao tunafikiria kwa miezi 6 au mwaka watakuwa tayari wameshazaana, wanakuwa wengi na watakuwa pale. Waliweza kuingizwa kwenye huo mto ni sababu waweze kukuza kiuchumi raia ya Ngandja na raia ya tarafa la Fizi kwa ujumla. Ina maana wasiwe na papara, wasiwe na haraka, wao wakivua kama vile wanavyovua. Tunafahamu kwamba bado ni wachanga wale wa samaki ambao tuliwaingiza. Baada ya miezi 6 au mwaka mzima watakuwa tayari ni samaki wengi na watanusuru maisha pia ya raia yangu.
Asante sana.
Nawashukuru.
Bonjour.
Bonjour.
Vous êtes libre pour la présentation.